Aya oh, aya oh, aya oh, aya oh. Nte, une, e, nte, aya oh, aya oh, aya oh, aya oh, aya oh, aya oh, MTEULE, aya oh, aya oh.
Mi naendelea vizuri mama. Jamani mwanangu, uko poa kabisa? Mimi niko niko sawa kabisa.
Nyumbani unapakumbuka?
Ndio, ni pale.
Unaweza kwenda peke yako? Aya, nenda.
Halo. Ya. Hivi vipimo vyako vinasoma? Si umesema kafa? Wewe umesoma? Umesomea shobo? Naambia kafa wakati mtu anapita. Wewe kumbe dokta mkuda. Wewe kula. Acha shobo. Haya, kafa huyu. Hukumu utakufa wewe sasa. Damu yako sasa.
Mjukuu wangu huyo. Niambie. Kivame kwa leo ite tatizo. Babu, kwanza nikupongeze
Asante sana baba.
kwa kazi kubwa uliyoifanya. Hongera sana.
Asante baba. Lakini huyo mtu ambaye nimekwenda kumsaidia, babu ana vita vikubwa sana. Ana vita vikubwa mno.
Jamani, maongea mzee, mambo yameenda vizuri, yaani mambo yamenyoka. Sasa amesema kwamba tufanye maandalizi.
Ni jamaa picha kwa nana. Kwa nini tusimsubiri mzee mwenyewe? Tusifanye mambo kwa pupa. Ama mnaonaje?
Ni sawa, tumsubiri mzee mwenyewe afike, yeye ndio mtu maamuzi.
Tufanyeni maandalizi kama tulivyoambiwa. Alafu tambuani kule kwa soko MP.
Bila jamani, tungemsubiri mzee afike kwanza. Tusifanye mambo kwa pupa hivi.
Ni sawa. Ni sawa.
Sawa, tumsubiri.
Na inavyoonekana huu ndio mwanzo. Kuna wabaya wanamtafuta, yaani wanataka wahakikishe mpaka wamemuondoa duniani. Sijui kwa nini binadamu tupo hivyo babu.
Watu wabaya wote babu ndivyo walivyo. Watu wakisha kuchukia basi watakuandama kwa kila njia. Kila siku wanavumbua mbinu mpya za kuweza kufanikiwa kukupata.
Sasa
Na kweli na vita vikubwa. Lakini tumuombe Mungu.
ndio babu. Sasa babu. Monica, vipi unajisikiaje?
Najisikia vibaya, kichwa kinanisumbua, afu nahisi kizunguzungu.
Monica,
Niambie babu.
nadhani ulikuwepo hapa na mimi na kakako muda mrefu sana. Mimi najua mama yako saizi anakutafuta. Sasa sifike hatua hii, na kuomba turudi nyumbani haraka.
Lakini babu, mbona mama ananichukia sana, hasa linapokuja swala la kuja mimi kuja kwako?
Hili kwangu ni story ndefu sana, lakini kumbuka kila siku mti unapokuwa na matunda mazuri lazima watu watokelee mara.
Sawa.
Wewe nenda nyumbani ukapumzike.
Ah, mimi naenda baba, lakini usimsaliti.
Asante. Oh, mimi tena kwanza nahitaji kitu gani kwa mtu nani sasa huyu jamani? Eh? Ah, wewe twiga wangu kabisa. Ah, wewe.
Sasa babu, kuna kitu kimenishangaza sana leo. Sasa
Inaonekana umechoka huko huko ulikotoka kwema kweli.
Niache. Yaani nimekasirika, nimechukia. Yaani si leo nimekaa pale sasa, najua kila kitu tayari, tunasubiri watoe mzigo wao ule waondoke nao, halafu sisi tupige za kwetu. Si ndio nakodoa macho hivi, nikamwambia dokta, mmesema huyu tayari kakata roho, mbona anatoka ndani jamani? Dokta tena anakodoa macho. Nikamwambia kipimo chako dokta kina shobo, wezi kutukosesha sisi kazi. Mimi nimekuja kwa kazi hapa, dokta anakodoa macho. Kaona sasa hapa sio pa kukaa, nikatoka taratibu, nikawa naondoka. Nikaona hapa dokta kisha niharibia, wasisituke hao. Mimi taratibu nikaondoka. Usifadhaike sana mjukuu wangu, najua wewe yule ndo litegemea mimi nimalize aondoke.
Lakini babu, we kila siku ahadi zako hazitimii. Kila siku.
Kazi nayo ina ugumu wake. Mtu unaweza ukaenda shamba ukalima na ukakosa.
Kitu gani hicho?
Yule mtu baada ya kumaliza kumsaidia, ufahamu wake ukarudi. Uliporudi kanita jina ambalo limenifanya mimi nafikiria na nawaza kila mara. Kaniita jina Mteule, halafu Anaongea kwa mkazo. Ananiita mteule asante. Sasa nikashindwa kuelewa mteule ni nani na kwa nini yeye aniite mimi mteule.
Asante babu. Sawa. Mungu akunusuru sana. Mungu atakubariki. Shukrani babu.
Sawa babu.
Saa ingine mvua ikakosa kunyesha. Hapa najua dokta tukatuangusha. Kwa hiyo usijali sana. Bwana, tuna mboga ingine ipo kule. Tutakula tu. Kuna kamboga tunako tena kakubwa tu. Sawa jamani.
Lakini hadi mbona kila siku sisi hatukosa tu? Kwa nini babu?
Jamani, sikuna mboga ingine ipo.
Tunakuamini.
Ya! Pumbavu mkubwa wewe. Yaani mapema yote unakwenda kuzurura zurura tu. Eti kwa kakako. Saizi kwa kakako kimekupeleka kitu gani wewe? Eh? Yaani unaacha maharage jikoni hapo unaenda unazurura wewe? Hivi ni mtoto aina gani wewe? Nakuuliza wewe. Tazama.
Lakini mama, mimi sikuwa kwa kaka, nilikuwa kwa babu.
Eh?
Wacha.
Na vitu tunavyoendelea.
Ya kama babu na hiyo hapo ilikuwa imestahili.
Kula mboga nzuri. Na wewe nini sasa unakuja?
Mzee kama kavunja chungu, kamwaga mboga. Hivi mzee kama ni nani mzee? Babu huyu mzee kama ni nani? Huyu mzee kama ni nani?
Vitoba.
Tumekwisha. Tumekwisha sisi.
Huyu kama jamani ananitafuta nini mimi? Ananifuata fuata kwa nini huyu kunguru? Huyu mbuzi Katoliki huyu. Ana shida gani na mimi? Kaja na nani?
Si yule mjukuu wake wa kike, yule mrefu mrefu, yule mweusi yule.
Maneka.
Takuwa.
Kwa babu yako tena? Yaani ni afadhali huyo kaka yako kuliko huyo babu yako unamtajia. Unaniambia babu yako? Kwa babu yako gani mchafu mchafu yule? Babu yako mwenye laana kubwa. Yaani ile familia ina laana sana. Unanitajia mimi? Wawa Monica. Monica, Monica, Monica. Ninakuita mara tatu mwanangu. Sipendi na tena sitaki kusikia tena upumbavu wako huo. Mjinga mkubwa wewe. Unaniambia habari ya babu? Nani kakwambia yule babu yako?
Huyu kunguru huyu. Ngoja kwanza. Jamani, mnalizika na ile.
Hapana. Hapana. Fanya kitu babu. Imekuwa kero sasa.
Sasa babu unaenda wapi?
Niache.
Sasa babu ndo nini sasa?
Niache.
Kwa ndo unaondoka au? Jamaa. Sasa ndo nini babu anaondoka hivyo kana nini haijaisha?
Unaongea nini?
Nakuuliza nani kakwambia yule babu yako? Mimi nishawahi kukwambia kama yule babu yako? Mimi sina baba kama yule nikasema kwamba yule babu yako. Nimeshakwambia yule babu yako ana laana. Tena laana haswa ilopitiliza hapa duniani. Wewe mpumbavu nini unaniambia babu yako? Ala! Samahani. Haya, chacha maharage kule.
Mama, mimi kwa naomba niwaage, naenda shule. Naomba niwaache maana kati namsaidia huyu kule shule niliacha mabegi beti zangu hizo. Ndo naendea.
Nakushukuru sana mwanangu, na imani Uwe na moyo kama huo huo. Nimekupenda sana kijana wangu, maana isingekuwa wewe sijui mwanangu angekuwa kwenye hali gani.
Haya, bye.
Dayo,
Naam.
nakushukuru sana rafiki yangu. Nilikuwa naomba ukinionea viatu vyangu unitunzie rafiki yangu.
Wewe usiwaze. Nitavichukua nitavileta update pale.
Asante.
Haya, bye.
Aya, bye. Aya, kwaheri mwanangu.
Haya.
Haya.
Tazama kwanza. Huyu mtoto aina gani huyu?
Mama kubwa, najua wewe ndo pacha wangu. Na kuomba uje mara moja.
Sasa hivi ninakuja.
Kila kitu kiko safi tena ya kutosha. Uje uburudike sasa.
Kweli mzee Kasisi?
Na ulivyokuwa mloo wewe, unapenda kweli uloo uloo. Haya, wai. Mimi nakusubiri hapa. Tupate burudani mama kubwa. Mimi siwezi kumwambia kule mpaka aje aone mwenye hapa. Kifua. Asije kama kitu inaniangalia hapa.
Monica, nimekwambia hapo uchochee maharage yaive, upike kila kitu. Nikute maji ya kuoga, nikute maji ya kunywa hapa ndani. Natoka. Ole wako nikute vitu bado hapa, utanitambua. Sasa ole wako nirudi nikute vitu bado.
Jamani, yaani kuwa na mama ya hivi jamani, mtihani. Sijui nikaishi zangu kwa babu mimi.
Jitu huyo anakuja.
Aya o, aya o, aya o, aya o, aya o, aya o.
Anakuja. Si anajua mambo mazuri. Sasa tukia. Hai. Ye.
Mteule. Aya o, aya o, aya o, aya o, aya o, aya o.
Vipi, mbona kinyonge namna hiyo?
Haya, tulia, naomba kiti. Naomba. Mmekuja. Mmekuja haraka.
Ukajua kuna jungu la nyama. Nyama hapa hakuna. Tatizo kubwa ni mwanao Monica. Monica katoka hapa na miguu yake kwa kwala kwa kwala na mzee kama mpaka kwa kijana wangu. Mnajua huyu ndo hazina yetu, anaweka mboga zetu, lakini kampeleka moja kwa moja mpaka pale. Eti oh, haiwezekani, haiwezekani. Mama Monica, nilikwambia kaa na mtoto, mwelekeze kazi zetu, tumuingize kwenye chama, aache shobo, tufanye naye kazi. Sasa leo anakwenda kutuvurugia, ndio maana nikakuita njoo uangalie kikao hiki. Tulikaa kwa ajili ya kuburudika. Sasa kama kabeba mboga zetu.
Hivi linawaingia akilini?
Uliza huyo, sema.
Sikiliza mama. Monica amemuongoza Ramadhani kama akamleta kwangu nyumbani. Si unanielewa? Wamekuja kuchukua mzigo kiwepesi. Nasikia nimo ndani, haiwezekani. Natoka ndani nakutana na Ramadhani kama kafura ka simba. Afadhali kwanza ya simba. Ananiambia toa mtoto. Toa mara moja, toa mtoto. Kitoweo kinaondoka nikiwa nakiangalia hivi. Mwana huyu huyu Monica. Alafu leo unasema kwamba sio Monica.
Kama Monica mwanangu, nitaongea naye. Nitaongea naye atanielewa. Ikiwa mimi kama mama yake, atajua nini ninahitaji kwake.
Punguza hasira, usichukie. Haya yanawezekana. Chonde tafadhali, kaongea na mwanao, kaa naye. Natoa hii awamu ya mwisho. Kama sikukubaliana, walai tunakula yeye, hatoboi. Sawa jamani?
Sawa.
Sawa baba, tumwache aende akakae naye. Sisi ni wataratibu sana, hata watu wanapita hapa wanajua hawa watu wanajadili vikoba. Sawa jamani? Si hatuna roho mbaya sana. Basi mimi nasema nenda kaongee naye.
Mimi ninaamini nitaongea na mtoto wangu na atajua kwamba naongea nini na nini nataka kwake.
Jamani, mnasikia? Jamani, ninasema hii ni amri moja. Wiki hii lazima tule nyama, lazima Monica aliwe nyama. Kama utafanya hivyo.
Mzee Kasisi, sio kiwepesi kama hivyo. Hebu niachie muda kwanza kidogo. Si nimesema naenda kuongea naye? Basi naenda naongea na mtoto wangu, atajua nini nataka. Nimekwambia. Tukishamaliza basi nitakuja kwa majibu. Shida ni nini?
Tunataka nyama jamani, si ndio?
Ndio.
Sawa jamani.
Sawa.
Sawa. Niacheni kaongee na mtoto wangu.
Walimwona akitembea peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba shida.
Pumbavu moja, Monica! Monica! Pumbavu mmoja wewe, kuja hapa. Abe mama. Shuka hapa chini.
Hebu njoo. Njoo nakuita kwa haraka sana. Unashangaa nimefikaje fikaje hapa? Kuona kwamba nimefikaje fikaje hapa? Mimi taarifa zenu zote mimi nazipata. Na kila kikao mnachokaa mimi napata taarifa. Na sio kwamba labda nalitoa taarifa na mtu, nalitoa taarifa na upepo. Unakuja unaniambia kwamba kuna kikao wamekaa hapo uvizi hawa. Popote mtakapokaa, popote mtakapokuwepo, mimi taarifa nazipata tu. Mimi ndio kama Ramadhani kama. Hakuna mtu wa kumwogopa na mwogopa Mungu peke yake. Lakini sio takataka nyingine. Sasa nikupe taarifa. Kikao chenu mlichokaa cha kumsingizia mjukuu wangu, alafu mnataka kumtoa kitoweo, mkome. Kawaambie nao wakubwa wako unawafikiria kwangu mimi hawaingii hata kidogo. Yaani kama sisimizi. Nisikilize kwa makini. Sitaki nisikie mjukuu wangu ameshikwa hata na homa. Mtakuja kunitambua. Yaani jambo lolote lisimfike. Kaeni vikao vyenu vya kipumbavu, mjadili mambo yenu, lakini sio kumjadili mjukuu wangu. Nakwambia mama, ukiniheshimu na wewe nitakuheshimu, usiponiheshimu na wewe sikuheshimu.
Mteule. Walimwona akitembea peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni.